Mhashamu Baba Askofu mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam na Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo ameongoza maelfu ya waumini wa Katoliki wasiokuwa wa Katoliki katika ibada ya kutakatifuza kanisa la kiaskofu jimbo la Geita, ambapo wiki 3 zilizopita mtu mmoja alifanya najisi ya kuvunja vitu vya thamani ndani ya kanisa hilo na kulazimika kufungwa kwa siku 20. Akifungua ibada hiyo iliyohudhuriwa na maaskofu kutoka majimbo mbalimbali akiwemo Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Mkuu wa Mkoa wa Geita, Kamati ya Ulinzi ya Usalama ya Wilaya, viongozi wa chama ngazi ya mkoa pamoja na waumini wa kanisa hilo, Kardinali Pengo amesema hawapaswi kupuuzia jambo hilo ambalo limefanywa bila makusudio ya Mwenyezi Mungu.
Wa kutoa msamaha kwa dhambi, ndiye aliye na uwezo wa kuondoa kufuru zote za kibinadamu. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo na mwisho wale watu wengine walio iliona tukio hili la mtu kuponywa kama ishara ya uwezo wa mwanadamu kutoa msamaha wa Mungu au kufikisha msamaha wa Mungu kati ya watu. Ina maana kwamba pamoja na kwamba sisi ni wanadamu, aliye na uwezo wa kuondoa dhambi za watu na aliye na kila sababu ya kuondoa yale ambayo tunamwomba ayafanye katika matukio yaliyokuja ndani ya kanisa letu hili, tuwe na uhakika kwamba Mwenyezi atafanya hivyo, na hivi tuwe na utashi wa kumwomba msamaha kwa hakika na kupitia wanadamu. Twende kwa Baba Askofu, twende kwa mapadi, tuungame dhambi zetu ambazo zimechangia katika hali hii ya sasa, na kumwambia Mwenyezi tunakurudia.
Hivi ni vifaa tu hivi vidogo mlivyoona hapa na tabernakulo hii, karibu milioni 60 tumetumia, lakini bado kuna gharama ambazo mmefanya za haya matengenezo. Hayo yote tunamkabidhi Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehema, awarudishie kulingana na ukarimu wenu. Nishukuru tena tena serikali, na hasa kwa kufanikisha kwamba baadhi ya vifaa tulivyovihitaji vimefika kwa wakati. Mamlaka ya Forodha TRA, ninawashukuru sana sana. Shirika la ndege ATCL, ninawashukuru sana kuhakikisha mnatusafirishia vifaa vyetu hivi kwa wakati na hata tukafanikiwa kuviweka hapa. Ndugu zangu, yote niliyosema yanafungwa na neno moja kubwa la shukurani. Naogopa kuendelea kutaja mmoja mmoja, wako wengi, wako wengi. Tukianza na ofisi ya rais yenyewe, ofisi ya mkuu wa mkoa, taasisi zetu za baraza la maaskofu, baraza lenyewe na idara zake, majimbo yote, watu binafsi, wote mmekuwa na mchango mkubwa. Mwisho, kwa upendeleo, nishukuru familia yangu, familia yangu kwa ukaribu, faraja, na hata leo wote wako hapa, mama, dada zangu, kaka zangu, usiku na mchana wamekuwa faraja kubwa. Mama yangu mzee, lakini nadhani amesahau hata uzee wake.
Ninawashukuruni sana, kwanza kwa upendo wa familia, lakini kwa mchango wenu mkubwa kama familia ambao mmeutoa kwa jimbo.